Za michezo na burudani, na kisha tutahitimisha asubuhi njema kwa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Lakini kabla ya kuanza yote hayo, tunakusihi mpenzi mtazamaji uendelee kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 ili kutoa maoni kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam kuvutia baadhi ya mataifa ya Afrika kuja kujifunza. Je, unadhani utendaji wa serikali katika kuimarisha miundombinu ya usafiri imedhihirisha ni mfano wa kuigwa? Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameuagiza uongozi wa mkoa wa Dodoma kuunda kamati itakayoshughulikia suala la kubadilisha hati ya umiliki wa ardhi katika mkoa huo kutoka miaka 33 hadi miaka 99. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika uwanja wa ndege wa Dodoma wakati alipokutana na viongozi mbalimbali wa mkoa huo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Kamati hiyo itahusisha wajumbe kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Dodoma na mkurugenzi wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA. Rais Magufuli amesema mji wa Dodoma pekee ndio wenye matatizo makubwa ya umiliki wa ardhi kutokana na hati zake kutolewa kwa miaka 33 badala ya miaka 99 kama ilivyo miji mingine, kitu kinachorudisha nyuma maendeleo ya mji huo pamoja na uwekezaji.
Ninataka vyombo vyote vinavyohusika, kama ni Wizara ya Ardhi, CDA, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, yoyote anayehusika, sasa mkae chini, hati za viwanja vya Dodoma zibadilishwe ziwe za miaka 99. Kila mwenye nyumba humu, hata wewe spika, kama una nyumba humu na kiwanja Dodoma, miaka yako ya